Sema kushukuru kushikwa mkono. Juzi kati tulipiga story na Harmonize akakataa kuitwa yeye ni kijana wa Diamond. Wewe kwako unakubali kuitwa kijana wa Diamond au kwako pia inakutatiza?
Mimi kijana wa Diamond sasa nimeshakwambia hapa, lazima ukubali kushuka. Hata Harmonize kijana wa Diamond. Na ndio maana hata akiongea haichange ukweli kwamba ni kijana wa Diamond. Lakini nyinyi mnashindwa kujua message anayoituma pale. Message anayoituma Harmonize hatumi message kwamba anamchukia Diamond. Anatuma message ya kwamba anataka watu wampicture yeye kama yeye na vitu vyake. Isitumikane kama mtu mwingine aonekane anakuwa mkubwa kuliko yeye. Lakini sasa kwenye maisha kuna vitu huwezi kuvikataa. Yaani huwezi kukataa kwamba ili ufike kuna watu walikushika mkono. Yaani Harmonize hata atangaze atembee na magari barabara nzima, mimi sio kijana wa Diamond, haichange. Na ndio maana Diamond hawezi kusema atajibu aongee, ila mnatakiwa mjue season tofauti tofauti. Harmonize angekuwa na chuki sana na Diamond, asingekuwa anakutana naye anamkumbatia, mara anamfuata anamsalimia. Ha? Hizo interview anaongea akiwa mbali, lakini akutana na Diamond anaongea. Mimi nitakwambia hiyo ukweli na siri ambayo hujui. Ukiona watu wanatupiana maneno vile wanaongea, ni watu ambao wanakubaliana sana. Yaani Harmonize alikuwa anamkubali sana Diamond. Na Diamond alikuwa anamkubali sana Harmonize. Kwa hawa watu kitokea wamepishana, kila mtu anakuwa na ndimu. Ni watu ambao wana maani, ni huba. Unanielewa sijui, ni watu ambao hata Mbosso.
Yeah, sure.
Diamond anampenda sana Mbosso. Yaani utamuua. Kwa sababu Mbosso kila kitu atamwambia Diamond, bwana kazi yangu nataka. Kwa hiyo kitokea umepishana, kila mtu anakuwa na hasira. Hivyo ushakuwa na mtu ambaye unampenda sana afu mmepishana, mnakuwa kama ni maadui kufa, lakini ni upendo uliozidi. Harmonize ni msanii pekee aliyofuta tuzo za Diamond. So kweli? Eh? Harmonize akitoka safari anamletea nguo Diamond. Jeans nini? Kwa Diamond akiona mtu kama yule amepishana lazima imuume sana. Au Harmonize akiona mtu kama yule ambaye alimuonyesha respect kama yule amegombana lazima imuume sana. Kwa ukiona maneno yanakuwa ni mengi, ni love iliyopitiliza. Mimi naamini hata kuna kipindi Harmonize alimcheck sana Diamond. Hata alikuwa na post Instagram kwamba sitaki ugomvi tena, we family bro, au kuandika. Kwa hiyo musi concentrate na alivyosema tu mimi sio kijana. Uangalie na pale pia alivyosema anamkubali sana. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wako deep. Ehe, watu ambao wako deep. Kwa hamna wana, yani Harmonize anamkubali sana Diamond.
Yeah, sure.
Vitu vingi sana akajifunza kwa Diamond.
Kabisa.
Diamond akamwambia chora tatu, Diamond akamwambia toboa masikio, Diamond akamwambia hivi, yani manjia yake strategy sijui wanawake sijui nini ni Diamond.
Diamond mtu.
Au unakosea?
Kabisa.
Na Diamond pia naye anampenda sana Harmonize, mipango yake Harmonize anakuwaga mnyama sana kwenye hivi vitu.
Mpaka Wasafi pia.